Mara hii baba amekuja kusema kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Mimi napiga mbiu kusema harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Basi sawa sawa. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa. Ili baba kama amiri jeshi mkuu akisema ati forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Mko tayari? Asanteni sana. Mimi niko tayari, niko na nyinyi na tutaendelea, tunaenda bampa kwa bampa, si bampa kwa bampa. Mimi sitaki wafuasi, nataka washirika. Sawa sawa. I'm not looking for followers. I'm looking for partners. Mko tayari? Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Wangapi wako tayari? Wapi wengi zote ndio wanasema ati bottoms up. Hawana sera kamili, hawajui mpango ya maendeleo. Sisi ndio tunajua, hawa hawajui. Watajua kutoka wapi? Yale ambayo wanajua ni kuimba tu ndio wanajua zaidi. Sisi tuko na sera ya kubadilisha uchumi wetu, kuinua uchumi ya Kenya kutoka pale iko ifike pale nataka iendelee. Tukishika kila mwaka uchumi ya Kenya itakuwa inapanuka kwa 10% na zaidi, na inawezekana. Tutajenga viwanda, kilimo yetu tutapanua sawasawa, mambo yetu ya uchumi samawati ya ziwa na ya bahari huko Mombasa tutainua zaidi, mambo ya miundo msingi, barabara. Mimi nilikuwa waziri wa barabara. Mabarabara mpaka hii lami kuja mpaka hapa, nani alitengeneza? Si mimi. Hata hiyo daraja ya Sigiri nani alipanga hiyo? Nani? Si mimi. Ulizeni Wanjala anajua mambo hapa. Nilikuwa nimepanga ile inaitwa the ring road along the lake, kutoka kule Mlwanda kupitia Sio kuja hapa, kupitia hapa Sigiri inaingia Sidoho, alafu inaingia pale Usiku, alafu inaleta namna hiyo round the lake mpaka kule Muhuru Bay. Si nipanga? Tuko hapa na hii mambo ya Nzoia, mafuriko kila mwaka kwa mwaka itakwisha. Tutajenga damu kule juu kubwa kule juu, tunafanya irrigation na tuna train hii mto hii, mambo hii ya mafuriko hamtaona tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Uchumi ya Kenya itapanuka kwa njia ile ambayo inatakikana. Hayo ndio sisi tunasema ni tofauti. Sasa mimi nimekuja kusema kupiga mbio la mgambo, nataka kuona wale ambao wako tayari kuwa wanajeshi wa baba. Vijana, mko tayari? Nikiwa hapa nataka niongee juu ya mambo ya bahari ya ziwa, si mashinani. Kuna eneo zingine nikienda naongea juu ya mambo ya mahindi, naongea mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya pareto, mambo ya miwa, mambo ya avocado na kadhalika, na mambo ya maziwa. Hapa ni mambo ya uchumi samawati, ile uchumi samawati, the blue economy. Maana yake iko hapa.
Hii ziwa inaweza kuleta utajiri kubwa sana kwetu, lakini mpaka sisi tukubaliane na majirani wetu vile tutatumia hii mali ambayo iko hapa. Hii ni mali ya Mungu na ni yetu yote. Samaki iko hapa ndani ya hii ziwa, na hii samaki haina passport. Mingi ya samaki inazaliwa pale mto iko pale. Kuna Sio, kuna Nzoia hapa, kuna Yala, kuna Nyando, kuna Sondu, kuna Kuja, kuna Moron, kuna Migori, kuna ile Mara na kadhalika. Zote zinatoka pande yetu. Mingi ya samaki inazaliwa eneo yetu na baadaye inaingia ndani ya ziwa kubwa huko. Haihitaji visa, haihitaji ID, haihitaji passport kuingia maji ya Uganda. Tunataka kuwa na azimio la umoja ni kuleta Wakenya wote kama kitu kimoja. Nataka Wakenya waungane pamoja, sawa sawa, ndio tuweze kuendelea pamoja kama watu moja.